Utoaji wa elimu. Elimu ilitolewa kwa hatua zifuatazo: kuwajengea uwezo maafisa maendeleo ya jamii ngazi ya kata, kutoa elimu kwa wananchi na vikundi mbalimbali kwenye kata 19, kutoa elimu kwa kamati za huduma ya mikopo ngazi ya kata, halmashauri na kamati ya uhakiki ngazi ya wilaya. Upokeaji wa maombi na utoaji wa mkopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kufuata kanuni ya utoaji mikopo ya halmashauri ya mwaka 2024, halmashauri yetu iliunda kamati ambazo zilihusika katika kuchakata na kupatia maombi ya mkopo na kupitia maombi ya mkopo. Kamati hizi ni kamati ya huduma ya mikopo ngazi ya kata, kamati ya huduma za mikopo ngazi ya halmashauri na kamati ya uhakiki wa mikopo ngazi ya wilaya. Vigezo vya kupata mkopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sifa za kikundi kukidhi vigezo vya kupata mikopo zimeainishwa kwenye kanuni ya 6 ibara ya kwanza. Sifa hizo ni kama ifuatavyo.
Kwamba huduma kwa watu wote inafika, lakini kwa ufanisi mkubwa. Hivyo basi, nipende kuhakikishia uongozi wa Kibondo chini ya Mama Samia ambaye ndio mlezi wetu na anayefadhili akina mama kwenye mikopo yetu hii ya kijasiriamali na vijana kwa ujumla, kwamba CRDB tupo na tutakamilisha kila kitu kwa nafasi yetu. Kwa hiyo kama vijana, lengo kubwa ambalo tunapaswa kufanya ni kufuata utaratibu ili kuweza kupata au kunufaika na hii mikopo ya Mama Samia. Lengo ni kuhakikisha kwamba vijana, watu wenye ulemavu na kina mama tunakuwa kiuchumi. Nadhani hii mikopo sio mara ya kwanza kuzinduliwa leo, imeanza muda mrefu kabla hata ya Mama Samia, lakini kitu cha msingi au swali la msingi kwa vijana, akina mama, ni kujiuliza mko wapi tangia nimeanza kutumia hii mikopo.
Fiti kila mmoja wetu. Tuna akaunti za vikundi ambazo hazina makato, tuna akaunti za mmoja mmoja. Kama tunavyojua, ukifanya biashara lazima biashara yako iwe na tija, si ndio jamani? Yaani unaweza ukawa unafanya biashara kila siku unamfanyia yule ambaye anakupa biashara, si hapana? Unatakiwa uwe na tija. Halmashauri wamekupa leo huo mkopo, tunatakiwa turudishe mkopo, lakini pia tutengeneze nini? Faida. Sasa ile faida tunaifanyaje? Aidha tuitunze ifikie kile kiwango ambacho unakitaka ili uweze kutimiza malengo yako ambayo umejiwekea, na ndio hicho kitu kamati pamoja na rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndio kitu ambacho anakitaka.
Usiporejesha ukaanza kukimbia na sisi tunakufuata, una siku nzima unashinda Kiarangora na wapi kule na Kaboti, unakimbia familia yani. Mimi wanasali KKKT. Sasa bahati mbaya wanafundisha, lakini sasa sikalii mstari. Kuna yule aliyeuliza akasema hivi, mwanao akikuomba samaki unaweza ukampa nyoka? Sijui alina sijui uka yule. Sasa maana yake yani wewe tukikuomba mchango urudishe ukaanza kukimbia ni sawasawa na yule mtoto aliyemuomba baba yake mkate akampa jiwe. Yaani wananchi wa Kibondo baada wamekuomba samaki unawapa nyoka. Kwa hiyo jamani, tuna deni kubwa la kurejesha hii mikopo. Sio inaeleweka?
Alikuwa mwema mpaka sisi ametufikisha katika siku ya leo. Kwa hiyo naomba muungane na mimi kumshukuru sana Mungu kwa neema ambayo ametujalia. Mimi jina langu naitwa Upendo Marango, mimi ni katibu tawala wa wilaya ya Kibondo, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya uhakiki wa mikopo ngazi ya wilaya. Na hapa nipo kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kibondo, na nyinyi wote mnafahamu Mheshimiwa Adrian Gwaza, si ndio jamani? Naomba niwaletee salamu za upendo mwingi kutoka kwake. Alipaswa kuwa hapa muda huu, lakini kutokana na majukumu ya kazi imembidi yeye kufanya majukumu mengine, na hivyo kwa vile yote lazima afanyike, mimi nikapata kibali cha kuja hapa muda huu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini ni mwenyekiti wa kamati ya uhakiki wa mikopo ngazi ya wilaya. Na hapa nipo kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kibondo, naamini wote mnafahamu Mheshimiwa Adrian Gwaza, si ndio jamani? Naomba niwaletee salamu za upendo mwingi kutoka kwake. Alipaswa kuwa hapa muda huu, lakini kutokana na majukumu ya kazi imembidi yeye kufanya majukumu mengine, na hivyo kwa vile yote lazima afanyike, mimi nikapata kibali cha kuja hapa muda huu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia naomba muungane pia na mimi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa jamani? Na ndio maana nikasema tufanye shangwe hata kwa kucheza. Alafu ilikuwa ni awamu ya kwanza, tutaendelea. Kama ambavyo mmeelezwa hapo mwanzo, hii mikopo ilisitishwa kwa muda, si ndio jamani? Lakini kwa upendo mkubwa wa Mheshimiwa Rais wetu ikafunguliwa tena. Na sisi yani katika kizazi hiki sasa, yani kama vile kwenye uzazi sisi ni watoto wa kwanza. Yani wale ambao mnapata mikopo leo ndio mnafungua hiyo awamu ya 2024.